Umeboresha elimu kwa kujenga majengo.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Na maeneo mengine tungeweza kurudi katika hali ambayo tuliyokuwa nao sasa kama sio Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake ya awamu ya sita, na naomba tupige makofi ya kutosha. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, hapa tumepokea fedha kutoka serikali zaidi ya bilioni 11, fedha za miradi ya maendeleo. Hakika nani kama Samia Suluhu Hassan, nani kama serikali ya Chama cha Mapinduzi? Bado kuna changamoto, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan yupo kazini, na ndiyo maana sisi wabunge tuko bungeni tukiendelea kusemea matatizo na changamoto ya watu wa Manyara, ya Watanzania na hususan watu wa Hanang', na serikali imekuwa ikitupokea na kutusikiliza, na ndiyo maana DC wetu ni mgeni lakini hapati shida, kwa sababu maeneo mengi miradi imeletwa na bado tunaendelea kusukuma maendeleo kule katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wawakilishi tutaendelea kusema kwa niaba ya wananchi.
Hongera mama yetu, hongera rais wetu. Manyara tunasema kwa kuboresha mengi, umeboresha elimu kwa kujenga majengo sekondari na msingi.